Usikute huyu hata ilo kabila lake amedanganya huyu.
Sasa champion. Oya wewe champion, nisikilize basi, no problem. Fanya kitu kimoja, sawa? Hebu tumalizane basi maokoto yangu yale.
Mzee, nisikilize, nisikilize. Japokuwa wewe ndio baba mwenye nyumba yangu, ukifika umekuta watu wana kazi, basi njoo kwa busara.
Mimi laiti ningekuwa najua wewe ni mpiganaji ngumi, nisingekupangisha asilani humu ndani. Haki ya mama nakwambia.
Mzee wangu nisikilize.
Yeah.
Nimekwambiaje? Mimi napigana ngumi na ni bondia wa kimataifa. Mimi ndo bingwa wa dunia. Na hivi karibuni nakwenda Urusi kupigana kwa ajili ya kutetea taifa, mzee wangu.
Sasa bingwa dunia utaisema taifa bingwa nani? Ngoja kwanza wewe dogo.
Mzee, jamaa sikasema anapambana na kulipa hela yako, tatizo nini mzee?
Alafu naye master jiangalie mwanya kao chochoro bwana, nyoro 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 nyoro. Mwanya kao chochoro basi kusema mama.
Anaenda anapambana ndo akupe hela yako, hela yako itapatikana vipi?
Kwa hiyo unamtetea. Kwa hivyo naomba changu. Nipe maokoto yangu.
Mzee nisikilize.
Usiniletee mambo ya kwangu mingumi.
Mzee,
Narudia tena, laiti kama ningekufahamu wewe ni mpiganaji, nisingekupangisha kwenye nyumba yangu.
au sio? Au sio?
Maana tayari ushapigwa ngumi za taya, usha expire.
Au sio?
Eh. Sio hiyo vipi?
Mzee, takuonja.
Nini? Oh, haya eh.
Mzee, takuonja.
Nini? Sasa unionje mimi pilipili, unionje mimi pilipili wewe vipi bwana?
Umesikia? Nimekwambiaje? Nisikilize. Mimi nakwenda kuwakilisha taifa, na hapa wewe kunipangisha kwenye nyumba yako ndio sije ukanifuata muda wote unaotaka, mzee wangu.